Bwana Yesu Kristo asifiwe. But because God has given me word and I want to speak this word, wacha nilinene tu lilitoke. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nataka twende Psalms 34 ianze kutoka 11. Inasema, come my children, listen to me. I will teach you the fear of the Lord. Whoever of you loves life and desire to see many good days, keep your tongue from evil and your lips and do good. Seek peace and pursue it. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni neno la asubuhi hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio naitanga appetizer. Naitanga nini? Appetizer. Inasema, come my children, listen to me. Kuja mfanye nini? Mnisikize. Kwa hivyo nyinyi mmebarikiwa kwa sababu mmekuja kumsikiza nani? Mungu. I will teach you the fear of the Lord. Nitamfundisha nini? Kumwogopa nani? Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna kitu kizuri katika hii dunia kama kumwogopa Bwana. That means whatever you are doing, you are not doing to praise people, but you are doing to praise God. Na kitu kizuri ni kuwa na mipaka. Ambia huyo mwingine mipaka. Mwimbaji mmoja akasema, katika ocean inajua mipaka yake. Yaani maji inajua mipaka yake. Na vile iko kubwa zaidi inajua mipaka yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nasi wa Kristo tunapojua kumuogopa Bwana na kumnyenyekea, wacha tuelewe mipaka ya dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe, ili tusiweze kuinamisha roho yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini ujue ya kwamba unapoongea, unapowaza, unapofanya chochote, kwanza muheshimishe huyu Bwana. Chochote unafanya, because you are temple of our God. You are the carrier of the temple of our God. Hii ni kinyumba tu. Hii hata tukikiacha leo kiwekwe club, haina shida. Are you getting what I'm saying? But wewe ni nafsi yako ni ya Mungu. You are the carrier of the temple of God. Wewe ndio umebeba hekalu ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe ndio umebeba hekalu ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambia huyo mwingine, mimi nimebeba hekalu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Whoever of you loves life and desire to see many good days. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa ule tu anayetamani kuona nini? Anapenda kuwa na uzima na ana desire kuwa na nini? Na siku nzuri nyingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kama unataka uongezewe miaka mingi, learn to fear your God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na si nyingi tu, nyingi, yani masiku nyingi iliyo na uzuri. Kwa sababu unaweza kuwa na masiku nyingi ambaye haina amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Learn to respect our God. Learn to love your God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ukitamani kukaa maisha mazuri ambaye hata kama huna shilingi uko na amani, ambaye hata kama huna mafuta ya uso uko na amani, learn to fear your God. Kwa sababu wengi wanafikiri wakati uko na pesa ndio nakuwa na amani. La asha. Unaweza kuwa na pesa na huna amani. Haleluya. Unaweza kuwa na gari kubwa lakini huna amani. Unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini huna amani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo amani inaletwa na kukaa kulingana na neno la Mungu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya mwisho, kwa sababu sitaki kuendelea huko chini, inasema keep your tongue from evil. Ulimi wako ichunge zaidi. Kama kuna kitu unaweza chunga maishani mwako, ulimi wako unaweza fanya milango ifunguke, na ulimi wako unaweza fanya milango ifungike. Ulimi wako unaweza fanya watu wengi wakuchukie, na ulimi wako unaweza fanya watu wengi wakuheshimishe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. That means take care of your words. You better speak few words than many words. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Choose the things you are supposed to speak. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani kile utakapoongea wacha ipendeze Mungu, si kwa sababu watu unaongea tu ndio yani watu wakupende, lakini ongea kulingana na mapenzi ya Bwana. And your lips from telling lies. Kuna wakati ni kama karoho kanasukumanga mtu aongee uongo. Every time you speak lies, umeondokana na uwepo wa Bwana. Kila wakati unapoongea uongo, uliza huyo mwingine, uliongea uongo nini? Wengine hata si bali hii wiki. Muulize uliongea uongo nini hii wiki? How comes you are the temple of God na umeongea uongo? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwambie chunga ulimi wako. Chagua maneno utakayeongea. Afadhali mtu akuchukie juu ya kuongea ukweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Afadhali mtu akuchukie. Haleluya. Maisha haiko kwa huyo binadamu mwingine, maisha iko katika mikononi ya Bwana. Learn to speak the truth and the truth will set you free. Ulimi ni kaungo kadogo sana, but let me tell you, if you don't take care of your tongue, utakuta umesarabatisha mambo yako yote na umefupisha maisha yako yote. Kwa hivyo ulimi inaweza fanya tukufe kabla ya masiku zetu. Ni mimi ninasema? Haleluya. Ulimi inaweza fanya ukufe kabla ya masiku zako because of speaking what? Lies. Ulimi unaweza katiza siku zako. Haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ulimi tu inaweza fanya nini? Ukatize siku zako. Turn from evil and do good. Geuka kutoka maovu, mambo yale yote maovu iondokee. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na uanze kufanya nini? And seek peace and pursue it. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu anaongea uongo hananga amani. Are you getting what I'm saying? Mtu anaongea uongo hananga amani. Lakini mtu anaongea ukweli, anautafuta na anatafuta amani yake mpaka ipatikane. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni mimi ninasema, si mimi. Turn from evil and do good. Turn from all evils. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni wewe unajua hii wiki umetenda maovu mangapi? Ni wewe unajua yale mawazo umewaza mabaya. Na huwezi jidanganya na udanganye shetani na udanganye Mungu. Kwa sababu wakati unatenda moja lake ni lazima lifurahishe either shetani ama lifurahishe Mungu. Na chaguo ni lako, na wewe ndio utaweka mipaka. Mungu hatatoka mbinguni akuwekee mipaka.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni kama chakula zile uamka asubuhi unakula, ya kwamba ni wewe unajipangia, ninataka kukula hii, nikienda kwa hotel nataka kukula hii, lakini hakuna mtu anakuforce utakunywa hii na utakula hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hello? Hello? Mtu anapenda kutenda mema, anatafutanga amani na kila na si kutafuta tu, mpaka anafuatilia. Haleluya. Nataka ushike ulimi wako, shika mdomo wako dakika moja. Nataka ushike mdomo wako, ambia Mungu, ninashika huu mdomo, usinifanye nipoteze uhai wangu, usinifanye nipoteze baraka zangu, usinifanye nipoteze maisha yangu, usinifanye huu ulimi wangu umeweka katika mdomo wangu. Baba nisaidie, usaidie ulimi wangu usije ukapoteza masiku yangu, isije ikakatishwa kwa sababu ya kukosa kuaminika, kunena ukweli katika maisha yangu. Ombea ulimi wako dakika moja, kwa sababu ulimi huo ulio nao ni ya kunena mazuri, ni ya kunena maisha yako, ni ya kunena vile Mungu atafanya, ni ya kusimamisha utakatifu. Ambia Mungu nisaidie. Baba, osha ulimi wangu leo, weza kuosha uchome upya katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana kachome ulimi wako leo. Akachome. Aliweza kuchoma ya Yeremia, aliweza kuchoma ya kwamba hakuwa ananena yale alikuwa anatamani, lakini alikuwa ananena yale Mungu alikuwa anataka. Hakuwa ananena yake, alikuwa ananena ya Mungu. Kuna wengi wameokoka siku ya leo, lakini wananena ya mwili, lakini hawaneni ya roho. Ambia Bwana, choma ulimi wangu leo, ukabadilike, ukakufurahishe. Sitaogopa binadamu, lakini nitaliheshimisha neno lako na nitaweka mipaka. Lolote nitakapoongea, nitaongea kwa sababu wewe unanichunguza mpaka kilindini cha moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ribashakaramazanta. Nataka usimame dakika moja. Ambia Bwana, chome ulimi wako, choma ulimi wako Bwana, choma ulimi wangu Bwana, leo kachome ulimi wangu. Kumbe ulimi unaweza fanya maisha yangu iongezeke, kumbe ulimi unaweza fanya maisha yangu ikuwe dogo. Baba, badilisha ulimi wangu, badilisha siku ya leo. Naomba ukanipe hekima ya maneno yale nitakuwa ninaongea kwa uwezo na kwa utukufu wako Baba, naomba kwa uwezo wako, choma ulimi wangu leo. Wacha ukakuwa na neno utakatifu, wacha kuwa na neno ukweli, wacha kuwa na kuniongoza, nikuwa naongozwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Ombea ulimi wako leo. Ombea ulimi wako, umebeba uhai, umebeba uhai, haujabeba kifo. Nenea ulimi wako leo, nenea ulimi wako. Wakati unaongea uongo, unakatisha siku zako, unakufa premature death without knowing. Ni wangapi wamekufa premature death kwa sababu ya ulimi wao, kwa sababu waliweza kudanganya. Na wakati unadanganya, unaongea maovu, unaelekea kwa njia haifai. Leo pia Bwana, choma, badilisha ulimi wangu leo.